Watu wa Kajiado, mimi nimewashukuru jameni. Our spiritual fathers, mimi nimewashukuru sana. Mimi najua kuna mambo mmeniuliza. Mimi nimekuwa mwinjilisti. Nikiwa university nilihubiri sehemu nyingi ya Kenya. Na mimi najua umuhimu wa watu ambao wanahubiri neno la Mungu. Na vile mmeniuliza ya kwamba mnataka tent ya kueneza neno la Mungu, mimi niko hapa. Hiyo tent nitatumana haraka haraka, na sitatumana ile ndogo, nitatumana ile kubwa pamoja na viti. Jameni, mnihakikishie mtahubiria taifa letu la Kenya. Mtafanya hivyo? Basi tuko pamoja hapo. Nimeona ya kwamba mumesema kuna sijui maneno gani ile itarudishwa. Hapana, siwezi kuwapatia ile ya kurudishwa. Mimi nitawapatia yenu ile ni mumeuliza. Hii ingine tuachane tu na mambo ya ugomvi. Hakuna haja ya kurushiana maneno, hakuna haja ya kuwa na mashindano, hakuna haja ya haya mambo yote. Mimi nataka niwaambie watu watulize maneno, watulize boli. There is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. Na wauliza ndugu wa Kenya, nchi hii haiwezi kufaulu kwa migawanyiko. Nchi hii haiwezi kufaulu kwa mashindano ya kugawanya watu. We have to be united. We have to work together. The church and the state must work together. Leaders from communities, all of them must work together. Leaders from different political formations, we must work together for the greater good of the country we all love, the country called Kenya. Sisi wote tuungane. Sisi wote tuungane. Malumbano, ugomvi, chuki, mashindano ya bure haiwezi kutusaidia. Mimi nawaomba, please leaders. Na mimi niko mstari wa mbele. I want to promise the people of this nation that no religion is going to be left behind. No community is going to be left behind. No region is going to be left behind. No people of whatever political persuasion will be left behind. We are going to build this nation together. Sisi wote tukiwa tumesimama pamoja. That is how we are going to build Kenya. Kenya will not go forward if we leave others behind. We must stay united. And I am committed to making sure that the politics of exclusion, the politics of tribalism, the politics that divides people, we get rid of it in the Republic of Kenya. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu ametuweka pamoja katika taifa hii akijua maana yake. So nawaomba jameni, tushirikiane, tukue pamoja. Wewe Katoo, kwa sababu wewe ndio mtu yangu ya mkono. Hiyo tent ya hawa viongozi wasikule Christmas kabla tent yao haijafika. Fanye hiyo mpango, si ndio? Huyu mtu yangu ya mkono nitamwambia apange pange hiyo kazi. Na mimi nawashukuru sana hawa viongozi. Unajua mimi nimekuwa mzee kidogo kwao, hawa vijana wote, hata huyu mjumbe wenu Parashina, si ndio? Huyu Pashi, yeye pia ni mtu nasikia kumbe alikuwa evangelist pia. Sasa wewe.